Nikimwangalia Mishi vile na maindi, vile nampenda, vile namuunga mkono, vile mrembo, vile yuko ngangari, kinoma noma, kibaya mbaya, namwachia 1 million shillings. Mimi kama waziri wa serikali nimeinua simu nikapigia county commissioner, na mtu yoyote muhusika, usijaribu kufurusha watu kisa mashamba hapa Likoni, haiwezekani. Tumeelewana? Nimemwambia county commissioner, watu wetu wa Mtongwe hawawezi kufurushwa katika mashamba yao. Tumekubaliana? Ni amletee basi na achangie kina mama na kina vijana. Tumekubaliana, eh? So Kindiki ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbaya si mbaya? Chikuzee, Chikuzee uko wapi? Wewe Chikuzee.
Lete.
Hebu furahisha kidogo.
Mambo vipi? Si vibaya vile kujuana. DJ, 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 DJ. Unajua mheshimiwa waga anapenda hii ngoma jamaa.
Sana wewe.
Si vibaya mimi nawe kujua. Leo ndo siku ya kwanza. Nakutana na demu kipusa. Unaye kwela DJ tupigie ngoma.
Atupigia.
Haya tuseme wakichoma anachomeka kule.
Wacha ngoma itambae.
Wakibandua na bandika kule.
Wacha ngoma itambae.
Ni fire si fire? Mimi nataka kwanza niseme nimefurahi sana kuja hapa Likoni. Nimefurahi kuja Likoni kwa sababu niko nyumbani. Likoni niko nyumbani ama siko nyumbani? So mimi nataka niseme, nataka niwaulize wana Mombasa, wana Mombasa, wana Mombasa, wana Mombasa, tumezungumza tukaelewana. Maombi yangu kwenu, kwa sababu nilisema kule ninakotoka kuna watu sahihi wanaongea sana, wanatembea sana. Swali langu kwa Likoni nataka niwaulize, hii Likoni imezaliwa leo kweli? Hii Likoni si imekuwa tangu zamani? Hii shida za Likoni ni tangu zamani, zimeanza upya, zimeanza leo? Si tumezoea, tumekuwa nazo. Mimi nataka niwaulize wana Mombasa kwa jumla, kuna watu ambao wanatembea sahihi, wengi wao walikuwa manaibu wa rais, mawaziri na vyeo vikubwa katika serikali. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na nataka munisikize kwa makini. Likoni oye! Nataka munisikize kwa makini. Kuna watu ambao wamekuwa katika vyeo miaka nenda miaka rudi, sio? Sasa hivi wanakuja kwenu wakiwaambia ati nyinyi shida zenu zitatatuliwa na wao. Mmewasikia hamjasikia? Mmewasikia hamjawasikia? Kwani Likoni imeanza leo? Shida zetu zimeanza leo? Sasa mimi nataka niwaambie, mimi niko katika serikali ya Daktari William Samoei Ruto, na mimi nikiwa Nairobi juzi nilipigiwa simu na Mishi Juma Mboko, akanambia pale Mtongwe kuna watu katika shamba ambao walikuwa wanataka kufurushwa. Ni kweli si kweli, Mishi? Kwamba kuna mtu amekuja amesema shamba ni lake. Ni kweli si kweli? Mimi kama waziri wa serikali nimeinua simu nikapigia county commissioner, na mtu yoyote muhusika, usijaribu kufurusha watu kisa mashamba hapa Likoni, haiwezekani. Tumeelewana? Nimemwambia county commissioner.
Watu wetu wa Mtongwe hawawezi kufurushwa katika mashamba yao. Tumekubaliana? Sasa nakuuliza, kama mimi ningekuwa si waziri ningeweza kufanya hivyo? Ningeweza? Si niko hapa? I did not have to call anybody else. I placed the call myself. Nikasema watu waachwe wakae kwa mashamba yao. Tumekubaliana? Nataka niwaulize wanalikoni, and I want to ask you very seriously. Very seriously. Mtu akichagua rais kura, mtu akichagua rais ampigie kura, si yako na matarajio? Yaani mimi nampigia rais kura, nataka rais atatue umaskini, mambo ya chakula, mambo ya mashamba, mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya elimu, mambo ya kazi, mambo ya ajira, si namna hiyo? Sasa mimi nataka niwaulize, huyu William Ruto si yuko kitini? Si ni rais? Nyumba yajenga ajengi? Nyumba yajenga ajengi? Masoko yajenga ajengi? Barabara yajenga ajengi? Afya yashughulikia ashughulikii? Kazi ya vijana amesema yaja maiji. Sasa mnataka afanye nini tena? Si namna hiyo? Si namna hiyo? Sasa mimi nataka niwaambie, mimi niko nyumbani hapa Mombasa, Likoni, sivyo? Mimi nikiangalia siku za usoni, nikiangalia siku za usoni, mimi na siku moja nataka kuwa rais wa Kenya. Wanasikia mwadhini, mwadhini, mwadhini. Nataka niwaulize wanalikoni na tuwe watulivu kidogo. Mimi ukiniangalia hivi kama Hassan Ali Joho, iko siku nafaa kuwa rais ama sifai? Iko siku nafaa ama sifai? Nafaa, eh? Sasa nataka niwaombe kwa sisi kupata njia ya kuunganisha Wakenya na kuleta usawa na kupigana na ukabila na kuhakikisha kwamba kila mtu anajiona Mkenya kamili kama mwingine, tumuunge mkono William Samoei Ruto 2027 arudi kama tamu ya pili, ashikane na Raila Amolo Odinga, waweke usawa. Ikifika 2032 rais wa Kenya atakuwa Hassan
Ali Joho.
Tumekubaliana? Si kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, lakini tumuunge nani? Tumuunge nani? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Mimi nataka msimame tafadhali, mfanye mkono namna hii, ndio watu wa Mombasa wajue Mombasa imeongea. Mombasa imeongea. Simameni kidogo, viti vyenu ya bendi. Simameni kidogo, mkono namna hii, mkono namna hii, vidole ni viwili. Nikisema wakichoma wanachomeka kule, wacha Ruto atambae. Umeelewa hiyo? Alafu unapeleka namna hii na namna hii. Tumekubaliana? Haya, nyuma ya kamera huko, nyuma ya kamera, wakichoma wanachomeka kule, wacha Ruto atambae. Hiyo. Mkono juu, mkono juu. Hey! Mkono juu kule, vidole kule. Wakichoma wanachomeka kule, wacha Ruto atambae. Mkono juu kule nyuma, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Tosha, tosha. Yuko ngangari yuko? Kinoma, eh? Gavana Abdulswamad, Abdulswamad, Mezimba, Machele, Aroro, Omar Mwinyi, Twalib Twalib, Zamzamu. So Mombasa iko two terms. Mombasa ni two terms. Sasa mimi nataka nitangaze zangu na mimi. Mishi, kabla nitangaze zangu, nimeambiwa kwa simu, rafiki yangu Waziri Adan Duale amesema nikupatie shilingi 500,000, 500,000. Tumekubaliana, eh? Na mimi mwenyewe nikimwangalia Mishi, vile nammaindi, vile nampenda, vile namuunga mkono, vile mrembo, vile yuko ngangari, kinoma noma, kibaya mbaya, namwachia 1 million shillings. Haya. Wapi nduru? Wapi nduru ya kakangu, rafiki yangu, waziri mwenzangu, kama noma noma, kama mbaya mbaya, kiboko ya Kwale, kiboko ya michezo, kiboko ya taifa nzima, Salim Mgala Mvurya aje aseme na sisi. DJ.